Hawana sera au CCM hawafati katiba, kila jambo wao. Mara hii inshallah wameupanda mchongoma, kushuka kushuka. ACT Wazalendo, mabadiliko na wazi, shusha tanga, safari safari safari, Donge ngangari, Donge ngangari. Hongereni sana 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 watu wa Donge kabisa kabisa. Ndugu Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu Taifa kwa upande wa Zanzibar, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, mwenyekiti wa jimbo la Donge, mwenyekiti wa mkoa, wajumbe wa kamati kuu, viongozi nyote kwa ujumla wenu, wanachama wenzangu, salamu alaikum. Hamjambo? Wazima? Mmefurahi? Makamu amefika kufika? Atafika inshallah, na ataendelea kufika na atakwenda kila anapopataka, na 2025 serikali ya umoja wa kitaifa itaongozwa na chama cha ACT Wazalendo.
Amina rabbil alamin. Shachoka nao hawa.
Mmewaona jinsi walivyopagawa? Mmewaona walivyopagawa eh? Nchi nzima inamjibu Jussa. Nchi nzima wamekusanyana na wanakodisha, wengine wanakodiwa. Wamjibu nani? Jussa anasema maneno ya wananchi, au sio? Na leo hapa Donge atasema maneno ya wananchi wakati ukifika. Wakati utakapofika eh? Lakini kwanza nataka nimlete hapa mwanamke hapa mpambanaji. Mali pambana Donge, ule ulioitwa uchaguzi, huyo alotangaziwa kashinda, alimkimbia kwa vishindo vyake mwanamke. Nimlete simlete? Mnamjua nani? Nani huyo? Hebu mpigieni basi wanawake, mwiteni basi Pavu.
Ngangari pale, jino kwa jino vile vile. Ngangari ngangari pale pale, jino kwa jino vile.
Donge ngangari! Donge ngangari! Wanawake mpo? Wanaume mpo? Wanaume mpo? Mko tayari kwa mabadiliko? Haya, asante. Asante Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama na waheshimiwa viongozi mbalimbali, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Mheshimiwa, leo tupo Donge na kusema la ukweli, Wadonge wana hamu na wewe sana, pamoja na yote ambayo yanaendelea kutokea. Na hawa tunawaona hapa ni baadhi tu, kama ambavyo vile ambavyo wenzangu wamezungumza. Lakini niseme ukweli, hili jimbo kwa kweli ni katika majimbo ambayo wanajaribu baadhi ya watu kufanya kama ni hati miliki zao katika majimbo. Na nikwambie haya Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi mwenyewe binafsi niligombea katika jimbo la Donge, lakini nilipogombea tu, jambo la kwanza niliwekewa pingamizi. Mbali na kujiamini na mtu ambaye ni mheshimiwa kwa sasa hivi ni mheshimiwa waziri, lakini aliniwekea pingamizi bila sababu yoyote. Na hata hivyo hayakuishia hapo. Mimi nikwambie tu katika hili jimbo, pamoja na kwamba tunajua ilikuwa ni haki yangu kisheria kabisa kufanya mikutano ya hadhara, nilizuiliwa na sikufanya mkutano wa hadhara hata mmoja. Na hii ni kwa sababu nakwenda katika ofisi ya wilaya pale ya uchaguzi, naambiwa tayari barua imeshaletwa, umezuiwa wewe usifanye mkutano. Nikisema kwa sababu gani, naambiwa wenyewe hawataki kufanya mkutano. Lakini tukasema haiwezekani, sisi tukaanza kupita nyumba kwa nyumba. Wakati tunapita nyumba kwa nyumba, masheha wanatuambia hatukutoa taarifa yoyote, hatuwezi tukafanya kampeni ya nyumba kwa nyumba.
Mwisho wa siku tukawa tunazuiwa, tunawekewa vipingamizi tofauti, kwamba leo watu wanajua kwamba tutakuwa na ziara ya makamo mwenyekiti wetu wa chama, lakini upande mwingine tunafahamu kwamba huyu akiwa ni makamu wetu wa rais wa Zanzibar. Lakini kwa jambo la kusikitisha, tunaenda kituo cha kwanza, kufika pale tunaambiwa kwamba hawezi akaja hapa. Tunawaambia kwa sababu gani? Wanatuambia kwa sababu sheha hana taarifa, mkuu wa wilaya hana taarifa, kwa nini yeye aje hapa? Jambo ambalo lilitusikitisha sana, na tunafahamu mwingi tumekwenda na mambo haya ya kutokea. Baada ya hapo tulitoka tukaenda tukazungumza na wakulima, na walikuwa tayari, kwa sababu mheshimiwa, nikwambie kwamba watu wa Donge wana kero kubwa, hasa wakulima, na hili ni tatizo ambalo linawakabili kwa kipindi kirefu kabisa, na wana changamoto zao na walikusudia kuja kuzitoa mbele yao. Tukakubaliana kwamba tutakuja kesho. Siku ya pili tunafika pale asubuhi, hakuna hata mtu mmoja. Kila tunapokwenda kila mtu anasema hapa itakuwa ni vigumu kuweza kufanya hii shughuli, na tunajua haya yote yanaratibiwa na mkuu wa wilaya ya Kaskazini A Sadifa, ambayo yeye anajiona kama ni mmiliki wa hii Donge, akisaidiwa pamoja na kakaangu Khalid, mwakilishi wa jimbo la Donge. Anaona as if kwamba yeye kama yeye ndo kila kitu kwa upande wa Donge. Mimi nataka tu nimuulize kakaangu Khalid hapa leo, siku ambayo yeye atatoka hapa akaenda katika jimbo ambalo tunajua hii ni ngome ya ACT Wazalendo, akizuiliwa asifanye shughuli yoyote ya kisiasa, yeye atafurahi swala hili? Ama kiongozi yoyote wa kitaifa kutoka Chama cha Mapinduzi akiamua kutoka akaenda katika ngome ya ACT Wazalendo na watu wa ACT Wazalendo wakasema hatukutaki na wala tumekatazwa tusifanye, msikae na wewe, au aingie msikitini, Mheshimiwa Rais, watu waanze kutoka wanasema wewe hatukubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, huu ni udhalilishaji mkubwa sana na ni ukiukwaji wa haki za binadamu, na sisi wananchi wa Donge hatuwezi tukavumilia hali kama hii. Tunaamini kwamba na wewe ukiweko katika serikali hili utalisimamia. Tunakubali Wazanzibari tumeamua kushirikiana kitu kimoja kuondoa tofauti zetu. Leo inapofika wakati akitoka kiongozi fulani kutoka chama chingine, kwa kuwa tu kuna watu hawataki majimbo yao aende asiingie hapa, hatutaweza kufika. Wananchi wa Donge tunasema kwamba tuko tayari kuyalinda maridhiano kwa hali na mali, lakini hatuko tayari kuvumilia udhalilishaji na uonaji wowote wa viongozi wetu kwa namna yoyote ile. Na hili Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikuambie kwamba Wadonge wana kuhitaji wa kuone namna gani tutafanya, tutajua, lakini hatutaweza kuwasikiliza watu wachache katika wilaya hii, katika mkoa huu na vile vile katika jimbo hili, kwa kutaka tu kuona kwamba wao ni wafalme katika jimbo hili la Donge. Hatutakuwa tayari juu ya hilo. ACT Wazalendo, tuko tayari kwa mabadiliko. Tuko tayari Wadonge kwa mabadiliko. Tuko tayari kuungana na makamu wetu wa rais kushirikiana. Asanteni sana.
Shusha tanga. Safari, safari, safari. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa upande wa Zanzibar, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, ndugu Othman Masoud Othman, ndugu mwenyekiti wa jimbo, ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu wajumbe wa kamati kuu mliofuatana na msafara huu wa makamu mwenyekiti, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, viongozi wa chama ngazi ya mkoa, viongozi wa chama ngazi ya jimbo na matawi, wanachama wenzangu, salamu aleikum. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndugu wanachama na viongozi, leo ni siku ya tarehe 26 mwezi wa 3. Ni siku maalum ambayo katika jimbo letu hili la Donge na mkoa wa Kaskazini B kwa ujumla wake tumepata ujio wa kiongozi wetu makamu mwenyekiti. Tupigeni makofi kwa wingi. Leo ndani ya mkoa huu kwa ziara rasmi, yeye itakuwa ni siku yake ya kwanza kabisa katika shughuli zake za chama.
Ni siku ya kwanza ya ziara yake ndani ya mkoa huu wa Kaskazini B, na leo ni siku ya 7 ya ziara yake hii. Mtakumbuka kwamba tarehe 5 mwezi huu kaanza ziara ya kutembelea mikoa yote na majimbo yote pamoja na matawi yote kwa ajili ya kushuka moja kwa moja na kuonana na viongozi wa chama katika ngazi za chini kabisa za matawini pamoja na wanachama. Na hii imekuja kufuatia kuchaguliwa kwake siku ya tarehe 29 mwezi wa kwanza, kitendo kilichofanyika pale Dar es Salaam katika ukumbi wa Mlimani City. Lakini kama ilivyoelezwa hapa na waliotangulia kwamba kwa ukiritimba inaonekana serikali ya umoja wa kitaifa bado haijafika Donge. Inavyoonekana ni hivyo, imefika tu mipakani pakani huko wapi Mfenesini, lakini eneo hili haijafika. Na ndio maana watu wanaishi kwa hofu na viongozi wanaendelea kuongoza kwa kuwatia watu hofu ndani ya zaidi ya miaka 30 ya mfumo. Ni jambo la aibu, ni jambo la kufedhehesha, na licha ya kwamba tayari tuko ndani ya mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Lakini kwa bahati njema, ndugu makamu mwenyekiti, wale wote ambao ulikusudia kuonana nao wameleta wawakilishi wao katika kikao hichi. Kwa vyovyote vile, naamini ujumbe utafika na utafikishwa tukijaliwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ndani ya jimbo hili kama ilivyoelezwa ni vitisho, kwamba bado kuna baadhi ya viongozi wanaendelea kuishi na kuongoza kwa kuwahofisha wananchi, hasa katika masuala ya siasa, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa nikiri kwamba maendeleo ya chama chetu hayaendelei vizuri kwa sababu hiyo, na bado wananchi nao wana hofu. Ndio maana mpaka leo ukaona baadhi yao wanaogopa, kwa sababu kutishwa haina maana kwamba uogope. Unaweza ukatishwa na usiogope ukaendelea, lakini kutishwa na ukaogopa maana yake bado itakuwa pande zote mbili bado zina changamoto. Changamoto nyingine mbali ya vitisho, hali mbaya ya wananchi kimaisha. Licha ya kwamba Donge ni sehemu na ni sehemu yenye ardhi nzuri na yenye rutuba, lakini na kwamba kila aina ya mazao yanamea katika jimbo hili, bado wananchi wetu wanaishi katika maisha ya dhiki sana kwa sababu ya ukiritimba wa chama hicho cha Mapinduzi. Lakini changamoto nyingine, kwa sababu hiyo hiyo, bado mtandao wa chama haujaenea vizuri. Mimi na wenzangu katika ngazi ya mkoa na majimbo tunafanya juhudi kubwa ya kueneza mtandao wa chama hadi ufike katika 100% ya kukieneza chama katika jimbo letu. Kazi inaendelea sasa ni kazi ya ACT Kiganjani ambayo ndio msingi wa shughuli zetu kwa sasa, na tukijaliwa, ndugu makamu mwenyekiti, siku ya Jumatatu saa 7 na mchana tutakutana na uongozi wote wa chama ngazi ya mkoa, jimbo na matawi, pamoja na wale wote ambao tumeshawapa mafunzo kwa ajili ya kuandaa program sasa ya kuwasajili wanachama wetu wote tulionao ndani ya jimbo la Donge na ndani ya mkoa wa Kaskazini B. Tujipongezeni kwa kazi kubwa na nzuri.
ACT Wazalendo, shusha tanga, shusha tanga, safari, safari inaendelea kwa maana tuko Donge, inaendelea safari kwa sababu tuko Donge. Viwa vyovyote, mabadiliko lazima. Akichoka mtu kachoka tu, huwezi kumlazimisha, kwa sababu ni hiari zetu kuamua kwamba tuwe wapinzani. Tumeamua kwa wapinzani kwa hiari zetu, hatukulazimishwa wala hatukufutwa kwa kamba kwenye ACT Wazalendo. Kwa tunachosema kwamba wafanye watakayofanya, iko siku hatima itafika, iko siku ufukwe tutofika tu, na tutakapofika wasitokatulaumu kwa vyovyote vile, kwa sababu mengi walitufanya, hatutalipa kisasi, lakini inshallah hatutasahau yale ambayo wametutendea. Sina haja kuzungumza mengi isipokuwa mheshimiwa na viongozi wenzako ambao waliofuatana nao, karibuni jimbo la Donge, karibuni jimbo la Donge, karibuni jimbo la Donge. Nimewakaribisha mara tatu, nadhani mnafahamu hasa kwa nini kuwakaribisha mara tatu. Ni jimbo ambalo tunalo katika mkoa wetu wa Kaskazini huu, na ni jimbo ambalo kama alivyoeleza mwenyekiti wangu hapa wa jimbo, lina mambo ambayo yanakeuka sasa taratibu, hasa kama tumo kweli katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kama tuko katika serikali ya umoja wa kitaifa, inatakiwa tufanye kazi kwa pamoja, kwa kushirikiana vyama vyote pamoja na serikali yake. Kwa hiyo mimi si msemaji sana, namkaribisha katibu wa organization wa chama chetu ili aliongoze jahazi hili, na inshallah iko siku litaegesha salama usalimini. ACT Wazalendo.